Wizara ya Maji na serikali ya India kupitia Wizara ya Rasilimali za Maji kwa India tuna makubaliano ya kushirikiana tangu mwaka 2016 katika eneo la kuendeleza rasilimali za maji. Kwa hiyo hapa tumempokea ambaye kwa kwetu huku ni sawa na kwao kule, tumempokea katibu mkuu wa Wizara ya Rasilimali za Maji za India ambaye ameongoza ujumbe wa serikali ya India kutembelea Tanzania, na lengo kubwa la mkutano huu tulikuwa tunajadiliana maendeleo ya utekelezaji wa mpango huo, na mpango huu una maeneo makubwa matatu. Kwanza, tuna eneo moja la namna ya kuvuna maji, hasa maji ya mvua, namna ya kuvuna na kuyatunza maji ya mvua. Kwa hiyo tunazungumzia teknolojia, na kwa upande wa India wapo mbali sana katika eneo hili, na tungependa wataalamu wetu wajifunze katika eneo hili vizuri. Kwa hiyo kuna mambo tumekubaliana kushirikiana katika eneo la uvunaji na utunzaji wa maji ya mvua. Lakini eneo la pili ni swala zima la vyanzo vyetu vya maji chini ya ardhi vinapungua, na tumekubaliana kwa wenzetu wa India wana teknolojia ya kuweza kuhuisha maji chini ya ardhi, tunaita underground water recharging. Sasa wenyewe wana njia mbadala, kwa sababu kawaida namna pekee ya kuhuisha vyanzo vya maji chini ya ardhi hiyo ni kwa njia ya mvua, lakini wenzetu wana teknolojia sasa hivi za kuweza kuhuisha maji chini ya ardhi bila kulazimika kutumia maji ya mvua. Hiyo tunaita artificial water recharge. Tumekubaliana eneo zuri la kuweza kutumia teknolojia ni Dodoma. Kama mnavyofahamu, Dodoma inategemea tu maji chini ya ardhi, na kwa kuwa Dodoma idadi ya watu inaongezeka kwa kasi sana kufuatia uamuzi wa serikali kuhamisha makao makuu kule, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyanzo vya uhakika vya maji. Kwa hiyo tumekubaliana kushirikiana katika eneo hili. Eneo la tatu ni swala zima la kutafiti vyanzo vya maji chini ya ardhi. Hapa Tanzania kwa sasa tunakadiria kwamba maji chini ya ardhi yapo cubic mita milioni 21, lakini tunaamini kwamba zitakuwa ni nyingi zaidi kwa sababu ni eneo ambalo hatujalifanyia utafiti wa kutosha. Na wenzetu wa India katika eneo hili ni eneo ambalo wamebobea vizuri sana, na tumekubaliana kushirikiana nao katika kutafiti zaidi maji chini ya ardhi, na tutashirikiana nao katika eneo hilo kwa kutumia wataalamu wa pande zote mbili, kwa maana wataalamu kutoka Tanzania na wataalamu kutoka India. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba itaanzishwa timu ya wataalamu ya pamoja, wataalamu kutoka Wizara ya Maji ya India na wataalamu wa Wizara ya Maji kutoka Tanzania kwa ajili ya kuweza kutafiti vyanzo vya maji chini ya ardhi, tunaitwa aquifer mapping.